Karibu sana mpendwa, popote ulipo. Nataka tumwimbie Mungu kwamba anajibu maombi. Kabla hatujasikia ujumbe wa neno lake siku ya leo, nina ujumbe mzuri sana kwa ajili yako. Naamini ya kwamba Mungu atakuhudumia kwa neno lake, lakini natamani tumwimbie kwamba anajibu maombi na sisi tunamwamini. Tumwamini tu, sababu bila kuamini hatutaona kitu chochote katika maisha yetu. Haleluya. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana. He, unajibu maombi, unasikia na kujibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana. Kama ulivyojibu wakati wa kale, hata leo Bwana unajibu. Hakuna jambo lishindikanalo kwako, na kuamini Bwana. Unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana. Rafiki, nataka uamini tu kwamba Mungu anajibu. Imba pamoja nami kwa imani, sababu hata usipoamini Mungu yeye habadiliki, anabaki tu pale kwenye kiti chake, anajibu na atajibu tu kwa wengine, wewe usipoamini. Kwa hiyo imba kwa imani. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana. Sema nakuamini Bwana, nakuamini Bwana, nakuamini. Mwambie Bwana Yesu, nakuamini Bwana, mimi nakuamini, nakuamini, maana wewe ulitenda, nakuamini, hata leo unatenda, nakuamini Bwana, ulivyotenda kwa wengine, nakuamini, hata leo utatenda kwangu, nakuamini Bwana, nakuamini Bwana, nakuamini, nakuamini, nakuamini Bwana. Yesu wetu ni mzuri. Bwana, ninakuamini kwa kiwango cha kuaminika, sababu hujawahi kusema uongo, hujawahi kudanganya, wala hujawahi kujutia kwa neno lako. Ukisema unalisimamia neno lako kulitimiza. Hata leo Bwana, ulivyotenda wakati wa kale, unatenda hata leo. Asante Mungu kwa wakati huu. Ninakualika Roho Mtakatifu ukaseme na watu hawa, ukawahudumie, ukajibu maswali yao, ukaseme nao, ukawaonyeshe mambo makubwa wasiyoyajua kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe rafiki. Leo nataka niongee na wewe kwa nini Mungu hajajibu maombi yako. Inawezekana umefunga, umeomba, umetoa masadaka, umesaidia wajane, yatima, umesapoti kazi ya Mungu, lakini hata sasa haujaona majibu ya maombi yako. Nikwambie tu kwamba Mungu sio kwamba amelala, sio kwamba Mungu amezeeka, hana nguvu tena ya kufanya. No, Mungu ni yule aliyetenda jana, hata leo anatenda. Aliwabariki watu, aliwainua watu, alibadilisha historia ya watu.
Yaani akamtoa mtu gerezani siku hiyo hiyo akawa waziri mkuu. Ni yule yule ambaye ninakuhubiria siku ya leo. Bwana asifiwe. Lakini inawezekana kuna sababu fulani ambazo zinafanya Mungu hajajibu maombi yako. Inawezekana kuna kasoro fulani ambayo inafanya Mungu hajajibu maombi yako. Kwa hiyo niruhusu tu kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu ataniwezesha nikutajie pointi kadhaa. Nitaendelea na somo ambalo ni mwendelezo wa somo letu kuhusu maombi, tukiwa tunaendelea na maombi yetu ya siku 30 ya kujiunganisha na agenda ya Mungu. Mungu akubariki sana. Niseme kwamba jambo la kwanza linaweza likafanya Mungu asijibu maombi yako ni kwamba unaomba ili utimize tamaa zako. Unaomba ili, yaani unaomba na motivation ya kwako ambayo Mungu haonekani mle ndani. Kwa hiyo inafanya kwamba maombi yako hayajajibiwa. Ndio maana Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 inasema, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yaani mnaomba vibaya, tunaomba vibaya ili Mungu atakapotupatia yale majibu ya maombi yetu tuvitumie kwa tamaa zetu. Ni mfano tu, unaweza ukaomba Mungu nipe gari. Sababu gani? Sababu jirani yako anakupitaga hakupe lifti. Siku moja ulimuomba msaada hakukupatia. Kwa hiyo na wewe unaomba gari ili na wewe ukomeshe watu kwamba Mungu na mimi waelewe ya kwamba na mimi nafanya kazi, waelewe ya kwamba na mimi nina uwezo. Kwa hiyo unaomba ili utumie vile vitu kwa tamaa zako. Mara nyingine Mungu anaona kwamba akikupa vitu utamwacha. Uko kanisani leo unamtumikia Mungu, unamwimbia Mungu, wewe ni muombaji, unahubiri Injili. Sababu haujapata pesa, inawezekana Mungu anaona kwamba akikupa utamwacha. Kwa hiyo Mungu anaona afadhali akupate wewe na wewe ukose vile ambavyo unaviomba. Mungu anakuhitaji wewe. Kwa hiyo Mungu hataki kukupoteza, hataki baraka zake zikupotoshe, zikutoe kwenye laini yake. Ndio maana watu wengi utaona wadada wengi wanaomba Mungu nipe ndoa, Mungu nipe ndoa niolewe. Akishaolewa anasahau kama alikuwa anaomba, alikuwa anafunga, anafikiri kwamba amepata tu ni haki yake. Ndio unaona mtu anaacha njia ya Mungu, anapotea kabisa, yuko busy, niko busy na mume wangu, niko busy na watoto wangu. Umekuwa busy wakati umepata. Kabla ulikuwa hujapata, ulikuwa naomba Mungu. Kwa hiyo ile inaweza kafanya Mungu asikujibu maombi yako, sababu anaona unataka kutumia majibu kwa tamaa zako. Kwenye Biblia kuna mwanamke anaitwa Ana. Huyo mwanamke alikuwa tasa, alikuwa hazae, na mume wake alikuwa na mwingine mwanamke anaitwa Penina. Huyo Penina alikuwa amezaa watoto, na Penina alikuwa anamcheka Ana, anamzomea, anasema wewe mwanamke gani wewe, unajaza tu choo bure, unakula chakula cha bure, haunashindwa kuzaa. Kwa hiyo Ana alikuwa anaumia moyoni mwake. Lakini Biblia inasema siku Ana alienda hekaluni kuomba Mungu, Ana hakuenda kuambia Mungu kwamba Mungu nipe na mimi mtoto ili Penina asinizoee, nimkomeshe na mimi nionekane kwamba na mimi ni mwanamke. Hakuenda hivyo mbele za Mungu. Yeye alienda mbele za Mungu kumwambia kwamba Mungu, nakuomba unipe mtoto. Na huyu mtoto Bwana, ukinipa mtoto huyu nitamtoa hekaluni akutumikie. Na Mungu alivyoona kwamba yes, Mungu mwenyewe anajua kwamba huyu mtoto atanitumikia. Na Mungu alikuwa anatafuta nabii atakaye kuwa kinywa chake juu ya taifa la Israeli, atakuwa macho yake, ataongoza taifa la Israeli katika njia zake. Mungu akaona kwamba huyu mwanamke tayari moyo wake umeshaomba na tayari moyo wake umeshanitolea huyu mtoto ambaye natafuta mtumishi. Ikafanya Mungu akampa Ana Samueli. Na wewe nikwambie rafiki yangu, inawezekana unaomba ili utimize tamaa zako. Badilisha mtazamo wako, badilisha namna yako ya kuomba. Mungu akikupa vitu anakupa kwa faida yake. Mungu akikubariki anakupa ndoa, hakukupa ndoa ili umwache, hakukupa ndoa ili upotee, anakupa ili hiyo ndoa uendelee kumtumikia. Anakupa kazi ili umtumikie na kazi yako. Anakupa fedha, anakupa vyote ambavyo unavihitaji ili vimtumikie na umtumikie na vile vitu vyako, usivitumie kwa tamaa zako. Kwa hiyo ndo inaweza ikawa sababu ambayo Mungu hajakujibu hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mungu anajibu maombi. Jambo la pili ni kwamba inawezekana kuna kasoro fulani katika maisha yako inayozuia maombi yako.
Unajua Mungu anaweza kafanya kwamba kasoro fulani, tatizo fulani ya maisha yako ikafunga baraka ambazo umeomba Mungu kwa siku nyingi. Utasema kwamba mbona haviendani? Kwa mfano tu, unaweza ukawa, kwa mfano wewe ni mwanaume na una kazi, unafanya biashara, unafanya kazi kwenye kampuni fulani, na kazi huko unasumbuliwa, yani hali ya kazini ni mbaya sana. Inawezekana kwamba Mungu anaweza karuhusu kwamba upate shida huko kazini. Sababu gani? Mungu anaona kwamba inawezekana huko kwenye ndoa yako wewe unamtesa mke wako, hauko mwaminifu kwa mke wako, au unamuonea, yani unamnyanyasa, unamchukua kama chombo fulani hivi. Ngoja nisome mstari mmoja hapa ambao nimekuwa na utafakari kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura yake ya 7, sura ya 3 mstari wa 7. Ngoja tusome hili neno hapa. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 inasema hivi: kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Unaona kwamba ukikaa kwenye unyumba wako, hapa naongelea kila mmoja, iwe mume iwe mke, unaweza ukawa na tatizo, unakaa kwenye nyumba yako vibaya, unatembea vibaya, mwanamke haumheshimu mume wako, na mume unamnyanyasa mke wako, unakaa naye bila akili, sababu Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa akili, sababu ni vyombo dhaifu. Na bila ile unaweza ukaomba maombi yako yakazuiliwa. Ina maana unaweza ukawa na tatizo huku ya kazini, kumbe shida ilianzia nyumbani kwako, hauko sawa huku, na Mungu anaweka kikwazo huku kwenye kazi ili ukatengeneze kwanza huku, alafu mambo yote yaende shwari. Wakati mwenzako ananungunika huku, usifikiri kwamba utabarikiwa. Wakati mwenzako analia huku, anasikia kunyanyasika, nikwambie Mungu hatajibu maombi yako. Maombi yako yatazuilika, majibu yako yatazuilika. Kwa hiyo angalia mwenendo wako, angalia tatizo gani ambao uko nao katika maisha yako. Inaweza ikawa sababu ya maombi yako kutokujibiwa. Mungu akusaidie sana, uwe mtu wa kujitafakari saa zote. Unajua, usitembee tu, usirizike kwamba tu umeomba, usirizike kwamba tu Mungu amenisikia. Ndiyo, Mungu amekusikia, ndiyo umeomba, na Mungu ni mwaminifu, anasema ombeni lolote nitawapa. Mwenyewe amesema, lakini we haupokei. Ni sababu inawezekana kwamba kuna tatizo ambalo inatakiwa utengeneze. Ndio maana Biblia inasema kabla ya kutoa sadaka yako inatakiwa kwanza urudi ukatengeneze. Kama una shida na ndugu yako, tengeneza na alafu nenda ukatoa sadaka yako. Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, ni masikioni mwa Mungu ni kelele. Kwa hiyo utaomba wakati una matatizo, itakuwa kelele mbele za Mungu. Wakati manukato, Mungu anahitaji maombi yetu yawe kama manukato mbele zake, na ndipo maombi majibu yanaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza ujumbe huu. Yaani mimi nataka nikuhakikishie tu kwamba Mungu anajibu maombi. Mungu si mwanadamu ili ajutie, anajibu. Bwana asifiwe. Nikupe sababu ya tatu kabla hatujaingia kwenye maombi ya muda mfupi ya kusema kwamba Bwana, inawezekana umeomba jambo fulani kwa muda mrefu. Nikwambie tu kwamba Mungu anajibu. Mungu anajibu. Jambo la tatu linaweza zikafanya Mungu asijibu maombi ni kwamba unakosa imani. Unakosa imani. Ndio maana Biblia inasema kwenye Mathayo 22, 21, 22, Mathayo, ngoja tusome hii. Mathayo sura 21 mstari wa 22 anasema, na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Yesu ndo anasema tukiomba katika sala tukiamini, yaani bila imani huwezi kupokea kitu chochote. Na kwenye Waibrania anasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo uyatarajiayo, mambo bayana ya mambo ya, yani unatarajia kitu gani, hauyaoni, lakini unaamini ya kwamba nitapokea hiki kitu. Huwezi kupokea kitu kutoka kwa Mungu kama hauamini. Unaomba mwenyewe una mashaka. Mungu hajibiagi mashaka. Mungu anajibu imani, maombi ya imani ndio Mungu anajibu. Unaenda kuomba mwenyewe unasema hii sijui kabisa kama itawezekana. Unajua watu wengi tunakuwa tuna na udini, tunakuwa na dini kwamba Mungu anajibu, lakini ikifika wakati wako ambao unahitaji kuona majibu ya Mungu unaweka mashaka.
Na ile mashaka nikwambie, automatic inazuia majibu ya maombi yako. Mi nataka umwamini Mungu. Mi nataka usiwe na mashaka wakati unamuomba Mungu. Usiwe na wasiwasi wakati unamuomba Mungu. Yaani majibu yako yanategemea na kadri ya imani yako. Ndio maana Yesu akasema, mkiwa na imani kama kapunje tu kadogo, unaweza ukaongea na mlima ukasema, mlima toka pale, enda kwenye bahari, na mlima utatii. Sababu gani? Neno, yani imani ndio inaokoa. Imani ndio inafanya Mungu atende kitu katika maisha yetu. Mwanamke aliyepona damu inamtoka miaka 12 aliamini tu ya kwamba nikigusa vazi la Yesu nitapona. Amini tu. Kuna wagonjwa, mtu mwingine alikuwa yani watu, mtu fulani alikuwa mgonjwa, ukisoma kwenye kitabu cha Luka, alikuwa mgonjwa, watu rafiki zake wakabomoa nyumba ya watu, dayari ya nyumba, ili ashuke pale. Sababu gani? Walikuwa na imani ya kwamba huyu mtu Yesu anaweza kuponya huyu mtu. Kuna jemadari moja wa jeshi wa Roma ambaye mtumishi wake alikuwa mgonjwa, alikuwa na hali mbaya. Anakuja kwa Yesu, anaomba Yesu, ninakuomba ukamponye mfanyakazi wangu. Yesu akamwambia, nitakuja huko baadaye nikishamaliza kazi. Lakini huyo mtu sababu alikuwa anaamini Yesu, akasema, Yesu, haina haja hata wewe ufike nyumbani, ninaamini tu kwa neno lako mfanyakazi wangu anaweza kapona. Na Yesu akasema, imani kama hii sijawahi iona. Automatic uponyaji ulipatikana kwa ule mfanyakazi wake. Nikwambie, amini Yesu, amini kwa ajili ya hiyo shida yako, amini kwa ajili ya haya magonjwa yako, amini hata kama madokta wamesema impossible, wamesema finish kwako. Nikwambie, wakati akili ya mwanadamu inafika mwisho, hapo ndo Mungu anaanza kazi. Amini hata kama wamekutabiria kwamba hautafanikiwa, hauta nini, amini ya kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya anaweza. Nikwambie, utaona majibu kwa kadri ya imani yako, hivyo hivyo utakavyopokea. Nataka uambie tena Mungu kwamba nakuamini. Alafu tutaingia kwenye maombi. Wewe ambaye una shida, wewe ambaye una mashaka, weka imani yako muda huu kwa Bwana. Weka imani yako kwa Yesu. Sema kwamba Yesu, naamini ya kwamba unaweza. Na kama inawezekana kuna kasoro fulani nimesema, inaweza ikawa shida fulani katika maisha yako. Nataka utengeneze na Mungu, utengeneze na Roho Mtakatifu, sababu maombi yako inawezekana yanazuiliwa, majibu yako tayari, lakini wewe mwenyewe umekuwa kikwazo ili upokee majibu yako. Nataka umwambie Mungu ya kwamba nisamehe na unisaidie niweze kuanza mwenendo mpya, niwe na mwenendo mpya, unibadilishe tabia yangu mbaya ambayo inawezekana una mahasira hasira, weka kitu kadogo unakasirika, unaharibu, na inaweza ikafanya maombi yako yasijibiwe. Kwa hiyo ambia Mungu, unaomba kwanza Mungu rehema, Mungu akurehemu, Mungu akubadilishe roho yako, na alafu muamini Mungu sasa kwa ajili ya hiyo tatizo lako. Utaona jibu la Mungu katika maisha yako. Nataka tumwabudu Mungu, tumwimbie Mungu, tumwambie Bwana, tenda, tenda Bwana, kama ulivyotenda kwa wengine, tenda hata kwangu. Oh Yesu, haleluya. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mwambie Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mwambie Bwana, kiti chako cha rehema ninakitazama. Unaweza ukapiga magoti hapo unapopatikana. Uwepo wa Mungu uko hapo. Yuko tayari kukusikia, anakusikia, anakutazama. Anataka tu wewe useme naye, na atatenda kwa kadri ambavyo utaamini. Oh, haleluya.
Mwambie kiti chako cha rehema na kitazama, kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Mwambie Bwana kiti chako, kiti chako cha rehema na kitazama, magoti, magoti napiga pa msalabani pako nisamehewe. Mwambie Yesu Bwana, Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Nataka urudie na mimi maombi haya, wewe ambaye unataka kumrudia Yesu siku ya leo, kwamba Bwana anatengeneza maisha yangu, tabia zangu inawezekana zimezuia maombi yangu kujibiwa. Mungu yuko tayari, anasema ukiamini katika moyo wako na ukikiri kwa kinywa chako utaokolewa. Nataka ukiri kwa kinywa chako ya kwamba Bwana, ninakiri kwamba nimekosa mbele zako na ninatamani Bwana unisamehe. Mungu yuko hapo anakusikia. Utasema tu maombi haya mafupi baada nyuma yangu, na Roho Mtakatifu ataanza kufanya operation mpya katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante maana umesema na mimi waziwazi na nimeelewa kwamba tabia yangu imezuia majibu ya maombi yangu. Ninakusihi unisamehe, unihurumie Bwana, unipokee tena. Roho Mtakatifu unibadilishe, badilisha mwenendo wangu, badilisha tabia yangu, badilisha na mtazamo wangu. Ninajiacha kwako kuanzia sasa Bwana, uniokoe toka dhambi, uniokoe toka vifungo kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Tulia nikuombee. Baba, ninainua sauti yangu kama vile mtumishi wako kwa ajili ya huyu mtazamaji na msikilizaji wangu. Unamjua Bwana, amekuomba kwa muda mrefu na hajaona majibu. Ameomba Bwana, amefanya kila kitu ambacho ameweza, lakini hajaomba majibu. Bwana, ninakujua ya kwamba wewe hujawahi kudanganya mtu, hujawahi kumpa mtu jiwe wakati amekuomba mkate, hujawahi kumpa mtu nyoka wakati amekuomba samaki. Baba, ninaomba utimize neno lako ya kwamba wewe ukiombwa unajibu. Ukamjibu huyu msikilizaji na huyu mtazamaji, ukampe kile ambacho amekuomba kwa muda mrefu. Bwana, ni wakati sasa aweze kufurahia na aishi, ashuhudie ya kwamba wewe ni Mungu. Ukamtendee Bwana huyu mgonjwa ambaye Bwana amesumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, damu yako Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili yake. Ninafukuza magonjwa kwenye mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi imetoka wapi, haijalishi imekaa kwa muda gani, uponyaji pale msalabani ulitangaza kwamba yote yamekwisha, magonjwa yamekwisha. Ulipigwa ili sisi tuwe na uzima, ulibeba magonjwa ili sisi tuwe na afya. Achilia uponyaji kwa huyu msikilizaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninatangaza ushindi wako juu ya maisha yake, akapokee kwa kadri ya imani yake, akapokee na akushuhudie ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Mungu Baba yangu, sifa na shukrani ni vyako milele hata milele. Amen. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia wewe ambaye unahitaji maombi special unaweza kutuma tu message yako kwa WhatsApp, unitumie kwa hiyo namba ambayo iko hapo kwenye screen, na nitakujibu na nitakuombea kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu ataweka ndani yangu. Mungu akubariki na Mungu akutendee mambo makubwa. Amen.